Yes, nikianza na gazeti la Mwanaspoti ukurasa wa mbele, habari kubwa ni juu ya refa mpya aliyetangazwa kuchezesha mchezo wa dabi ya Kariakoo, mchezo utakaofanyika Juni 25, yani Jumatano ya kesho mwaka huu 2025 katika dimba la Benjamin Mkapa, Young Africans akiwa nyumbani, mgeni wake akiwa ni Simba Sports Club. Habari kubwa nasema refa wa dabi umeme tuta, rekodi zake za tisha, bosi wa waamuzi afafanua. Huyu ni Amini Mohamed, refa ambaye alichezesha mchezo wa nusu fainali ya pili ya Simba Sports Club dhidi ya Stellenbosch kule Afrika ya Kusini, lakini pia ndiye refa ambaye alichezesha mchezo wa Young Africans dhidi ya Mamelodi kule Afrika Kusini. Watu wakasema amewanyima goli na namna gani? Sasa ndiye refa ambaye anakuja kuwachezesha wote wawili. Kamishna wa mchezo huu atakuwa ni Salim Omar kutoka Tanga, mwamuzi akiwa ni Amini Mohamed kutoka Misri, mwamuzi msaidizi namba 1 Mahmoud Ahmed kutoka Misri, mwamuzi msaidizi namba 2 akiwa ni Samiri Gamal Sade kutokea nchini Misri, mwamuzi wa akiba akiwa ni Ahmed Mahurusi naye kutokea nchini Misri, mtathmini wa waamuzi ni Ali Mohamed kutokea nchini Somalia. Mechi itapigika majira ya saa 11 jioni mpaka kufika saa 1 jioni tunajua nani analia nani anacheka. Hivyo tule mtori, nyama tutazikuta chini. Lakini pia michuano ya kombe la dunia FIFA ngazi ya klabu leo Jumanne, Benfica dhidi Bayern Munich majira ya saa 4 kamili uwanja wa Bank of America. Kitakwenda kupigika leo. Lakini pia hisia za Edo Kumwembe zinasema dabi ya simu ya Mpanzu Pacome ni kwa namna gani? Kasome ukurasa wa 15 katika gazeti hili la Mwana Sport. Lakini pia gazeti la Habari Leo limeandika sababu za tajwa Wamisri kuamua Yanga Simba. Mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Nasoro Hamduni amesema ameamua kuwachukua waamuzi kutoka Misri kuchezesha mechi ya Yanga na Simba kesho kwa sababu waliopangwa kuchezesha mechi hiyo wameenda kwenye mafunzo Misri. Hamduni alisema kamati yao iliwachagua Ahmed Arajiga, Frank Komba na Hamdan Saidi kuchezesha mtanange huo wa watani wa jadi hapo kesho. Aliendelea kusema kuwa waamuzi hao wameenda kwenye mafunzo ya waamuzi watakaochezesha michuano ya mabingwa wa Afrika CHAN yanayotarajiwa kuanza Agosti 2 mwaka huu, na hivyo wameamua kuwapa mechi hiyo waamuzi hao kutoka nchini Misri. Hiyo ni sababu iliyofanya wachukuliwe waamuzi Amini Mohamed na wenzie kutokea nchini Misri kuja kuchezesha mtanange huo, na wala sio kwamba eti kukwepa lawama, japo pia kuna namna unaweza kaangalia ukasema akina Arajiga wanachekea pembeni kwamba hii ni lawama. Imagine watu wanacheza alafu kombe liko pale juu. Yani atakayetangulia kufungwa goli anaanza kuona anaonewa na refa. Lakini pia Kaseja hapa kuirejesha Kagera Sugar ligi kuu. Kocha mkuu wa Kagera Sugar Juma Kaseja amesema anaamini timu hiyo itarejea tena ligi kuu msimu ujao. Kagera Sugar na Ken Gold zikiwa zimeshuka daraja baada ya kumaliza za mwisho katika msimamo wa ligi hiyo, huku Kagera Sugar ikiwa imemaliza nafasi ya 15 ikiwa na alama 23, huku Ken Gold ikishika mkia ikiwa na pointi 16. Nikimnukuu Kaseja anasema tunaangalia mbele kuhakikisha tunabakisha wachezaji wetu kwa ajili ya ligi ya Championship msimu ujao. Nina imani msimu unaofuata tutarudi ligi kuu. Huyo ni Juma Kaseja. Lakini pia Yanga yaibomoa tena ASEC Mimosas. Klabu ya Yanga imeinasa saini ya kiungo mshambuliaji wa ASEC Mimosas Ivory Coast Eku Celestine Eku aliyeshinda tuzo ya mchezaji bora Ivory Coast baada ya kufunga mabao 15 na kutengeneza mengine 12. Alikuwa pia akiwaniwa na Simba Sports Club. Taarifa zilizotolewa jana zinasema Eku amechagua kuichezea Yanga badala ya Simba. Hao ni Young Africans katika moja na mbili za kujiandaa na msimu ujao wa ligi kuu ya NBC pamoja na michuano ya kimataifa ya klabu bingwa. Nikimaliza na gazeti la Machinga Sport, habari kubwa ni zile zile zinasema mwamuzi kutoka nchini Misri kuchezesha Yanga na Simba, Amini Mohamed kama tulivyosema hapo awali. Lakini pia wadau wamtabiria makubwa Mwaikenda, huyu ni nahodha na beki wa kulia klabu ya Azam FC. Watu wakimtabiria makubwa ni yapi? Kasome ndani ya gazeti hili la Machinga Sport. Lakini pia Zamalek sasa yamuulizia Simon Msuva, mchezaji ambaye alikuwa akichezea Al Talaba ya nchini Libya na kuweza kuifanyia makubwa. Sasa Zamalek nao wanamuulizia. Lakini pia Twiga Stars yasema tulistahili kutoa ubingwa wa CECAFA. Hichi ni kikosi cha timu ya kandanda ya wanawake ya taifa Twiga Stars ambayo imeweza kubeba ubingwa wa CECAFA mbele ya Kenya katika mchezo wa fainali, huku ikiweza kushinda michezo yote kwa kuwachabanga Uganda, Sudani pamoja na Kenya katika hatua ya fainali na kuweza kubeba kikombe hicho. Niseme sina la ziada. Jina langu ni Hamza Saifu, Instagram I am Hasech. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment uwe wa kwanza kupata taarifa hizi pindi ambapo zinakuwa zimejitokeza.